Mtazamaji wa Habari Plus Online TV, ni ukaribishe hii leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, twende pamoja katika kuangalia habari zilizopewa uzito mkubwa katika magazeti ya Kiswahili hapa nchini Tanzania. Na hii leo basi tuna gazeti la Habari Leo, Tanzania Yetu, Mwananchi pamoja na Nipashe, lakini pia tuna gazeti la michezo la Mwana Sports, lakini pia tutageuza magazeti hayo kuangalia katika kurasa zile za mwisho kule za habari za michezo zinasemaje. Karibu sana, kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment katika habari zetu zote ambazo tunaziweka hapa. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imebeba gazeti hii leo tarehe 12 ya mwezi wa 9 ni majanga ya Ununio. Ni eneo lenye mandhari tulivu, ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ataja maiti walizoziokota. DC Mtambile, Kamanda Muliro wazungumza hali ilivyo, mbinu za kudhibiti uhalifu. Na kwa habari zaidi basi unaweza kutafuta gazeti la Mwananchi ili kujua majanga ya Ununio na hivyo vyote ambavyo vimeelezwa na viongozi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huko Ununio na idadi ya maiti ambazo wameziokota. Kujua kwa undani zaidi, tafuta gazeti lako la Mwananchi ili uweze kujua kupata kwa undani habari hiyo ya majanga ya Ununio. Tanzania yaita wawekezaji fursa ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwananchi, ambako nchi Tanzania imewaita wawekezaji fursa uchumi wa bluu. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito wa juu, Chadema na ACT watoa msimamo kuibana serikali, ni kuhusu nini? Basi tafuta gazeti lako la Mwananchi ili uweze kujua kwa undani zaidi. Alama za Askofu Sendoro alivyovunja makundi KKT ni habari hiyo kuhusiana na kifo cha aliyekuwa askofu wa Dayosisi ya Mwanga, Askofu Chediel Sendoro, na vile ambavyo waumini wa kanisa hilo wanavyomkumbuka baada ya kufikwa na umauti. Kwa upande wake gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni ahadi tano za Samia kwa wahitimu wa darasa la saba. Lakini pia kuna habari ambayo inasema maajabu ya puto, kutoka kibonge kilo 150 hadi kilo 99, robo ya kiuno yaondoka. Pata gazeti lako la Nipashe utaweza kujua habari hiyo kwa undani zaidi. Kifo cha kibao, Lissu anasema vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. TLS wadau waibuka na hoja sita. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Hivyo ukilipata basi utaweza kujua kwa undani kuhusiana na habari hii. Lissu, vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. Ni vipi ambavyo vyombo vya dola vinaweza kuchunguzwa kimataifa? Kamata gazeti lako la Nipashe ili uweze kujua habari hiyo kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zimepewa uzito wa juu na zipo katika kurasa za mbele ni kuhusiana na madalali wa mkaba mwandishi kwenye bomoa bomoa da. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. NECTA yafafanua kilichobadilika kwenye mtihani wa darasa la 7. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Kamala Trump warushiana vijembe, hali ya hewa yachafuka, ni kuhusu ule mdahalo ambao umefanyika kwa wagombea urais wa nchi ya Marekani ambako Kamala Harris anachuana na Donald Trump. Kwa upande wa gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni utekaji, mauaji vinavyomchafua Rais Samia. Wanasiasa, wanataaluma, viongozi wa dini, wanaharakati, wananchi wameendelea kulaani matukio hayo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutochukua hatua madhubuti katika kukabiliana na wimbi ambalo limezua sintofahamu. Wengine wamekaa wakisubiri utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Samia kwa vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa kuhusiana na utekaji, utesaji na mauaji ya watu kama italeta faraja. Lissu amshauri Samia kuleta wachunguzi kimataifa kubaini watekaji. Ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amemshauri Rais Samia kuleta wachunguzi wa kimataifa kubaini matukio ya utekaji yanayoendelea nchini. Zaidi ya trilioni 1.8 zachangiwa na kampuni za madini, mafuta na gesi. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Yetu. Ukilipata basi utajua kwa undani ni nini kimeandikwa na makampuni yapi ambayo yamechangia kiasi hicho cha trilioni 1.8. Habari nyingine, wakala wa vipimo yajivunia ongezeko la vipimo, yaendelea kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali.
TEF yapongeza utendaji kazi wake, yaomba vifaa vya ujenzi kufuatiliwa. Na katika picha hapa anaonekana afisa mtendaji wa wakala wa vipimo Alban Kihula. Habari nyingine katika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, ni Mzee Butiku apigilia msumali wakuu wa vyombo vya ulinzi kujiudhuru. Lakini pia uvuvi unaingiza shilingi trilioni 2.94 kwa mwaka, asema Majaliwa. Hilo ni gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Likamate gazeti hilo basi kuweza kujua kwa undani zaidi ya habari hizo ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti hili siku ya leo ya Alhamisi Septemba 12 mwaka 2024. Na sasa nalikamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku. REA yaanza utekelezaji bilioni 73 miradi ya nishati safi. Magereza 129, kambi 22 za JKT pia kunufaika. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni tume ya kodi yashauriwa mambo 7, yamo ya kupunguza VAT pamoja na wingi wa kodi. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Dhahabu ya bilioni 3.4 yanaswa bandarini ikitoroshwa. Inatoroshwa kuelekea wapi? Imekamatwa na nani? Tafuta gazeti lako la Habari Leo na habari hiyo ipo ukurasa wa 7. Bodi ya mikopo yaita NIDA Rita kusaka wadaiwa. Habari hiyo unaipata ndani kabisa katika gazeti hili la Habari Leo la leo siku ya Alhamis tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Habari nyingine katika gazeti hili ni Samia awapa ahadi 4 darasa la 7. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa pili, na ukipata gazeti lako la Habari Leo utajua ahadi gani ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewaahidi wanafunzi wa darasa la 7. Bashe amuonya Mpina kuichezea sekta ya kilimo. 12 mbaloni vurugu wakulima wafugaji Kilosa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. 12 mbaloni vurugu wakulima wafugaji huko Kilosa mkoani Morogoro. Vipimo kuingiza bilioni 7.7 hazina. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na hayo ndiyo yale kwa uchache katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hii leo. Gazeti la Habari Leo, Tanzania Yetu, Mwananchi pamoja na Nipashe. Na tuangalie pia kwa ufupi gazeti la michezo la Mwanasports, ambapo habari kubwa kabisa, Yanga yasuka kikosi kazi, yarejesha mbaya wa Simba. Ni nani huyo? Kamata gazeti lako la Mwanasports uweze kujua ni nani mbaya wa Simba ambaye amerudishwa katika kikosi cha Yanga. Mdamu aanza maisha mapya. Ni habari kuhusu aliyekuwa mshambuliaji wa Polisi Tanzania Mathias Gerald Mdamu. Fadlu awapa surprise Al Ahly. Jobu, niliona miujiza uwanjani. Ni miujiza gani hiyo ambayo beki wa Taifa Stars Dickson Job aliiona? Kamata gazeti lako la Mwanasports uweze kujua. Arteta, kazi ipo Arsenal. Ni kocha wa Arsenal Mikel Arteta anasema kazi ipo. Ni kazi gani? Gazeti la Mwanasports litakupa undani zaidi.